Mambo vipi mtazamaji wa Baharia TV, mimi naitwa Ezekiel Mtewele kutoka hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kwa kushare pamoja na kucomment. Mfanyabiashara maarufu nchini Mzee Azim Dewji amekutana na kufanya mazungumzo na makamu mwenyekiti wa Chadema Taifa Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu katika moja ya hoteli ya Nyota 5 jijini Dar es Salaam siku ya Jumapili Machi 3, 2024 kujadili masuala mbalimbali ya kisiasa, kiuchumi na kijamii. Itakumbukwa Mzee Azim Dewji alizungumza na vyombo vya habari majuma mawili yaliyopita na kumsihi Tundu Lissu kuomba radhi Naibu Waziri Mkuu Mheshimiwa Dotto Biteko baada ya maandamano ya Chadema yaliyofanyika katika jiji la Mbeya Februari 20, 2024 kutopishwa msafara wake. Katika maelezo yake, Mheshimiwa Tundu Lissu amesema hilo walishamaliza baada ya kuona wito ule kupitia vyombo vya habari. Alimpigia simu Mzee Dewji wakazungumza na kuyamaliza. Na nukuu hapa kile ambacho amekisema Antipas Tundu Lissu. Amesema Mzee Dewji ni Mnyaturu mwenzangu, ni mtu wa haki. Nimemfahamu siku nyingi, tumekutana kuzungumza mambo ya nchi yetu na Mnyaturu wetu, yale mengine tushamaliza. Kwa upande wake Mzee Dewji ameweka wazi kuwa amekubaliana na Tundu Lissu wa Chadema wakiwa maandamano wawe wanaacha nafasi ya dharura kwenye barabara ili ikitokea lolote wengine waweze kupita. Mimi naitwa Ezekiel Mtewele, usisahau kusubscribe.
Na mzee Dewji ni kaka yangu, kama alivyosema mwenyewe ni Mnyaturu mwenzangu wa Singida. Niliona yale mazungumzo yake na nilipoyaona nilimpigia simu na tukazungumza kwenye simu, nikamwambia kaka yangu, ingefaa sana ungeniuliza kabla hujasema hivi, kwa sababu ningekuambia kilichotokea. Sasa kwa kifupi tuliamaliza kipindi kile. Fahamu siku nyingi tu ni mtu wa haki. Tumekutana kuzungumza mambo yetu binafsi na vile vile kuzungumza mambo ya nchi yetu. Yeye yuko CCM, mimi niko Chadema, lakini ni ndugu sisi. Kwa kukutana na kuzungumza mambo ya nchi hii na mambo ya unyaturu wetu, mimi sioni kama kuna shida. Kuhusu mzee Dewji na kuja Mtwara, kwa sababu yuko hapa, angelijibu yeye, linamhusu yeye, sio mimi.
Mimi kwa kweli namshukuru Mungu kuweza kupatia uhai na kuweza kukutana na ndugu yangu. Kwa kweli hatuna shida, kuna tofauti ya maoni. Ni vizuri mnapokutana mnajaribu kumaliza haya maoni. Mfahamisha vile vile wakati aliponipigia simu alipaswa waziri mkuu atafute njia mbadala. Lakini tulizungumza vile vile kwamba sio waziri mkuu tu, wakati inapotoka maandamano anaweza kuwa mgonjwa yupo anataka kuwaishwa kwenye hospitali, lakini hospitali yenyewe iko mahala ambapo maandamano yanatoka. Kwa hiyo tukakubaliana kwamba wakiwa wanaandamana watakuwa wanaachia nafasi ya dharura, inaweza katokea basi mtu anaweza akawahi kufikishwa. Kwa hiyo na yeye alikubali kwamba ni kweli kwamba jambo kama hilo likitokea sisi hatutazuia. Na ijulikane kwamba unapoenda kwenye mazishi au unapoenda kwenye harusi ya mtu rafiki yako ambaye yuko kwenye dini tofauti. Mimi Muislamu nikienda kwenye harusi au kwenye msiba wa Mkristo, mimi sigeuki kuwa Mkristo, nabakia kuwa Muislamu. Lakini ile ni heshima tu unampa mtu amekualika, au kwenye kilio hakuna cha kualika, kila mtu anajipeleka, lakini ni heshima yako tu unavyotaka. Kwa hiyo kwa bahati mbaya muda umekuwa mdogo sana kutokana na hiyo safari, lakini ikitokea siku nyingine akinialika nitaenda, mimi sina shida. Mnanijua wote kwamba mimi naendaga kwenye timu yangu pinzani, nakaa nao na kunywa kahawa, maana sisi wote ni Watanzania kwanza, baadaye ndio tuko Simba na Yanga au tuko CCM na Chadema. Lakini mwisho wa siku tumekubaliana kwa muda mrefu kwamba kinachotakiwa ni amani, na hiyo amani ni ghali, haipatikani kirahisi. Kwa hiyo tumekubaliana. Maneno mengine ni ya kwetu faragha.
Asante.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.